Kama awiwe ya jua na machweo yake, dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii
Neema tuliyoipata ni neema yake Mungu, ametulisha chakula kutoka mbinguni.
Ee Bwana, tumepokea mapaji ya fumbo hili takatifu. Tunakusihi kwa unyenyekevu, ili yale ambayo mwanao alituagiza tuyafanye kwa ukumbusho wake, yatufae kwa kutuongezea mapendo yetu kwa njia ya Kristo Bwana
Nuru yenu iangazie watu, waone matendo yenu mema, waone wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Mkasimame mahali palipo juu, nuru yenu iangazie watu, waone matendo yenu mema, waone wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyoudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Mkasimame mahali palipo juu, nuru yenu iangazie watu.
Bwana awe nanyi. Msaada wetu katika jina la Bwana
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwabariki watumishi wako wote hawa waliotoa zaka na michango yote na waumini wako wote. Tunaomba baraka zako ziwamiminikie. Bariki pia na sadaka hizi, zaka pamoja na michango mbalimbali iliyotolewa. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba uzipokee zikupendeze kama ilivyokupendeza sadaka yake mtumishi wako, na wote wakazidi kujaliwa neema na baraka zako. Wabariki wao pamoja na familia zao na kazi zao ziendelee kuzaa matunda mema kwa ajili ya sifa na utukufu wako, kwa ajili ya wokovu wa roho zetu na roho za watu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jubilei 2025,
Mahujaji wa matumaini.
Mahujaji wa matumaini.
Jubilei 2025.
Kwanza tunamshukuru Baba Askofu ambaye ametuadhimishia misa hii. Baba, karibu sana, asante sana. Basi kabla sijamaliza maneno, Baba Paroko msaidizi atatambulisha.
Pia leo baada ya misa ya tatu tutakuwa na uchaguzi wa viongozi wa Chama cha Karismatiki Katoliki, na tarehe 30 mwezi wa 11 ni viongozi wa UWAKATA pamoja na kamati tendaji ya Kigango. Hiyo itakuwa ni tarehe 30 mwezi wa 11. Tunaendelea kuwakumbusha waamini kuhusu warsha ya kijimbo itakayofanyika tarehe 29 mwezi huu wa 11 katika parokia ya Kristo Mfalme Tabata, tarehe 29 mwezi wa 11. Kwa hiyo tuendelee kujiandikisha kwa viongozi wa jumuiya, na viongozi wa jumuiya walete majina hayo kwa katibu wa parokia ili tuyafikishe kule jimboni kwa ajili ya maandalizi. Tunaomba sana tutumie wiki hii kukamilisha hiyo kazi. Bado tumepata majina machache sana, lakini tunahimiza sana wote tuhudhurie hiyo warsha ya tarehe 29. Ina mambo mengi mazuri ambayo kwa kweli tujitahidi tusikose. Kuanzia Jumanne wiki hii tarehe 18 mwezi huu wa 11, watoto wa mafundisho ya kipaimara wataanza kufanya mtihani wao wa tatu ambao ni mtihani wa mwisho, na mtihani huu ataufanyisha baba paroko mwenyewe kwa njia ya mahojiano, yani oral. Kwa hiyo watoto wajiandae vizuri kwa ajili ya kuanza mtihani huo Jumanne. Watafanya kwa mafungu mpaka watakapoisha wote. Wajiandae. Tunajua kipaimara ni tarehe 21 mwezi wa 12, lakini baba paroko anataka akamilishe mapema tu ili maandalizi mengine yafanyike. Na tunamshukuru Mungu sana, jana tulikuwa na komunio hapa, watoto 341 walipata komunio. Kwa hiyo ni namba ambayo haijawahi kutokea kwenye parokia yetu. Hebu tumshangilie Mungu kwa jambo hilo jema. Na baba paroko anaomba na tunaomba wasikose watoto wote hawa 341 wafike misa kila siku jioni kuanzia kesho mpaka Ijumaa. Misa inaanza saa 11:30 jioni. Kwa hiyo wasikose. Saa 11:30 misa inaanza, na tulikuwa na ile misa kwa ajili ya kuombea marehemu ilikuwa inaanza saa 12. Sasa kwa wiki hii misa hiyo itaanza saa 11:30 ili basi na watoto hawa waweze kujiunga kwenye misa hiyo. Kwa hiyo misa wiki hii ni saa 11:30 jioni, na watoto hawa tunarudia tena wasikose. Baada ya hapo basi tutawapa mapumziko. Mwakani watajua utaratibu wa kujiunga na kipaimara. Na wale ambao wanapata komunio tarehe 26 mwezi wa 12 tutawapa utaratibu wiki ijayo jinsi ya kuendelea na mafundisho. Matangazo ya ndoa kwa mara ya kwanza, Richard Peter Tabu kutoka parokia Mashati Rombo na Belasca Sadok Ndura kutoka parokia ya Malampaka Simiyu wanatarajia kufunga ndoa tarehe 27 mwezi wa 12. Matangazo kwa mara ya pili, Deusdedit Baltazar Kwembela kutoka parokia Songea na Winfrida Fred Mapunda kutoka parokia Chuo cha Polisi Moshi watafunga ndoa tarehe 29 mwezi wa 11. Anton Sigifridi Temba kutoka parokia Mawela Moshi na Ashura Mary Hassan Kudilo kutoka parokia ya Biharamulo Ngara watafunga ndoa tarehe 28 mwezi wa 11. Basi tuwaombee wapokee sakramenti hii ya ndoa, na mwenye kizuizi atoe taarifa mapema kwa baba paroko. Mwisho wa matangazo, nawatakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema
Kila wakati.
kila wakati.
Mungu ni mwema.
Kwa niaba ya baba paroko nanyi wana jumuiya Bonaventura, pende kutoa neno la shukrani kwa Baba Askofu Prosper Lyimo ambaye ameadhimisha misa takatifu katika misa hii ya pili. Baba, tunakushukuru, tunasema asante sana, na pia nakukaribisha uje useme na wana Bonaventura neno la kutia moyo. Karibu.
Kukuza miti maendeleo ya kiroho na ya kimwili na dawa. Likawa